Nasikilizia, nitang'aa, nitapendeza, nitavaa vizuri.
Eh, brother.
Eh.
Sasa nitakushukuru sana.
Niambie mshikaji wangu. Vipi kwani bro?
Naomba nisikilize dogo. Kitendo ulichokifanya wewe pamoja na mzako Buli, mimi sijalizika nacho hata kidogo. Yaani mmediriki kuniongopea mimi niteketeze damu yangu pasipokuwa na mafanikio, alafu isitoshe mnanikimbia kimbia tu, si ndio?
Ni kitendo gani ambacho nakizungumzia wewe?
Aha, mnajifanya mji, si ndio? Nisikilize, nataka majibu ya msingi kuhusu damu yangu. Endapo nikikosa majibu ya msingi kuhusu damu yangu, basi hiki kisu unachokiona hapa ndio kitakuja kuleta majibu ya msingi kuhusu damu yangu. Nisikilize, sina masiala kwa hili.
Niacheni kwanza, siko sawa.
Blaza, vipi sasa kuhusu hela?
Sister, kaka yako anatishia mimi maisha. Akumbuke mimi ni mwanadamu. Naweza nikachukua sheria mkononi. Hizo bangi bangi zake mwambie jirekebishe. Yeye akianzisha mimi nitayamaliza.
Kwani mmeanzia wapi mpaka mmefikia huko? Sababu ni nini bwana?
Kaa naye chini akueleze.
Haya, vipi hapa ndugu zangu? Mmenisimamia mlangoni kama askari magereza. Vipi?
Mganga Devo, ujio wangu ni ule ule tu. Nadhani unamfahamu huyu. Na dhumuni la kuja hapa kuhusu lile swala ambalo linanisumbua kila siku. Nilikuwa naomba umuulize huyu wapi walipokosea ili waweze kurekebisha, ili mradi hiki kikombe cha adhabu kiweze kuniepuka.
Hicho kikombe cha adhabu kiweze kukuepuka, si ndio? Hivi unahisi kwamba nilikudanganya? Unahisi kwamba labda nilikudanganya kwamba mlikosea nini? Wewe mwambie mwenzio ulikutana na nini huko njiani? Mwambie.
Dakinogo, mbona unaonekana kama una majonzi sana? Vipi, kuna tatizo?
Mimi sio dadako Kinoge. Mimi ni nafsi ya Nancy. Nakupa ujumbe, kawaambie na wenzako, yoyote aliyeshiriki kunidhuru mimi, hakika lazima ataonja umauti.
Sijaelewa unazungumzia nini dada.
Umeona? Umeona? Na alichokutana nacho huyu ndicho alichokutana nacho Idi Bonge. Ndivyo hivyo hivyo.
Sister, vipi tena? Mazingira haya sijakuzoea. Kuna tatizo?
Mimi sio sister yako. Mimi ni nafsi.
Nafsi?
Hapana bwana. Yaani unamaanisha sisi nafsi zetu zitaonja umauti kabla siku zetu kufika?
Kila nafsi itauonja umauti na kila mmoja atakufa kama mlivyoambiwa na yule binti. Yale mambo mliokutana nao njiani ndivyo hivyo hivyo. Hakuna mtu kuepuka kikombe hicho.
Hapana. Bwana Debo, hapana bwana.
Hapana. Hapana nini?
Hapana.
Mtaka vyote kwa pupa ukosa vyote. Vijana wadogo mnataka mambo makubwa.
Da, hapa lazima nifanye jambo hapa. Ndio. Kiswaki. Sijaona sababu ya kuweza kuteseka kiasi hiki wakati tayari nimeweza kujua dawa kuweza kutibu ugonjwa ni nini. Usiku wa leo tukatafute sehemu ambayo iliyojificha sana na kuweza kuchimba kaburi la Nancy na kuweza kumzika Nancy.
Do. Si unajua Nancy ni mzima. Tunawezaje kumzika sasa?
Hapana. Nancy sio mzima. Nancy ameshafariki tayari. Ila nafsi ya Nancy ndiyo ambayo inayotusumbua sisi mpaka sasa. Kiswaki, sikia. Utawajibika kubeba mwili wa Nancy. Mimi nitabeba jembe pamoja na chepe na kuweza kuchimba ile kaburi na kumzika Nancy. Usiku huu Nancy lazima azikwe.
We vipi?
Yaani wanangu, bora hata nilivyokutana na nyinyi. Naomba mnisaidie wanangu. Yaani kuna vitu ambavyo vinanisumbua na hata sielewi. Na hapa mnaponiona natangatanga tu, yani sina hata sehemu ya kupumzika. Naomba mnisaidie hata kwa masaa machache tu, nikishapumzika mimi nitawaambieni kila kitu.
Wewe unamuelewa huyu?
Wanisaidieni wanangu, la sivyo nitakufa mimi.
Sema nini? Tumsaidie.
Bwana, mambo mengine yanaweza kawa majanga haya.
Sasa atatuelezea, twende naye nyumbani.
Poa, tuanze. Tuambie sasa. Tatizo nini?
Kweli ni kwamba mimi kuna vitu ambavyo vinanitesa, tena vinanitesa sana. Na vitu vyenyewe ni kuhusu yule mshikaji wangu Kili.
Kili?
Ndiyo tunamjua.
Yule jamaa kuna mambo ambayo mimi analazimisha kufanya alafu mimi sitaki.
Vitu gani hivyo sasa?
Vitu vyenyewe ni siri.
Siri?